Yo, what's up my people, hope you good kabisa popote pale ulipo, karibu sana ndani ya GTM, ikiwa ni Monday, siku nyingine ambayo tunakuwa tunapeana taarifa za burudani ambazo zimechukua headline kinoma kwenye kurasa za mitandao ya kijamii huko Instagram na kwingineko ambako kuna hizo info bana. Mimi naitwa Chris JR, wenzetu tukapiga story ambazo zinazidi kuchukua nafasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Hapa ni sehemu pekee ambayo utapata zile taarifa za burudani, gossip story za masuperstar, ikiwa ni ndani nje ya Tanzania. Zote hizo mimi nakupatia hapa hapa. So cha muhimu ni kusubscribe na kuungana na watu ambao of course tayari wanazidi kufurahia kile kitu ambacho wanakuwa wanakipata. Cha muhimu ni kuruhusu notification kwenye simu yako ili uwe kwanza kuzipata update, even though bana ulikuwa hauna bando, siku unapokuja kupata bando basi unakuja kukutana na information zote ambazo zimepop in town. So bana, moja ya story ambayo iko inatokea moja kwa moja kwenye industry ya music bana ni kuhusiana na ujio wa ngoma ya kwake Vanilla, lakini amempa shavu mtoto mmoja kutokea pale Konde Gang anaitwa Ibra TZ, mwite Achinga hiyo bana. Of course hiyo 2024 mwaka huu bwana Chinga amefanya mwaka wake kwa sababu ameshaachia hits kibao, yaani kila ngoma ambayo unaisikia ime hits bana kwenye sikio lako, ukisikiza vitu utasikia Chinga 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 kutokea pale Konde Gang bana. Ibra TZ safari yake mwaka huu 2024 ilianzia pale kwenye ngoma inaitwa Adharau ambayo aliimba na Harmonize, ngoma ilikuwa inaitwa Adharau, na mpaka sasa imeshatazama mara milioni 13 katika mtandao wa YouTube. So na ukizingatia Chinga kabla hajaanza kuachia hizi hits, yeye alishakwambia kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba "I am not done 2024", ikiwa na maana ya kwamba sijamaliza mwaka 2024, na hichi ambacho kilizungumzwa na Chinga naona kama kinazidi kutimia, naona kama kinazidi kuonekana kwa sababu da Hey, huyu Chinga ni wa moto ndugu yangu, what I'm telling you, Chinga ni wa moto sana. So mimi nikwambia safari yake ilianza kwenye Dharau. By the way akaja kwenye ngoma inaitwa Mchuchu yo bana. So baada ya hapo tukamwona kwenye ngoma inaitwa Tubariki, ngoma ambayo alimba na Chibaba yo bana, yeye anaitwa Whozu. Lakini pia tulimwona kwenye ngoma hiyo pia alikuwa na Billnass Bilinenga ye bana, Nandy the African Princess Father husband ye bana, Nenga Tronics pia aliweza kuingia kwenye hiyo ngoma ambayo ilikuwa inaitwa Tubariki, nayo ni bonge la hit ambalo of course limefanya vizuri sana. Lakini baada ya hapo Chinga akazidi kupewa mashavu zaidi, kulikuwa kuna mvutano kati ya Dayo na Ibra, nani mkali zaidi kwenye kizazi hichi cha 2024, nani king wa this generation? Kwa baada ya mvutano mrefu, baada ya mivutano mirefu sana bana, mijadala kuwa mingi sana kwenye mitandao ya kijamii, wakaona sio kesi ziwe shida, wakavuka studio. Kilichotokea basi wakazaa kitu kinaitwa Nipo Single kwake Dayo, akampa shavu Ibra TZ. E bwana, kilichotokea humo ndani Chinga the one man, Chinga alichokifanya is huge bana, ni kitu kimoja kikubwa sana kwa sababu alikuwa amefanya mpaka bana Watanzania waka appreciate kwamba kweli this is Chinga and this is a one man kutokea pale Konde Gang inaitwa Ibra TZ ameua kinoma kwenye ile ngoma inaitwa Nipo Single. So mjadala ukawa umeisha hivyo, nani ambaye alikuwa amejulikana ameua. So mtazamaji wa Gossip Trending, video unaweza kuachia comment yako pia, nani ameua kwenye ile ngoma ya Dayo na Ibra TZ. Baada ya hapo bana, safari ya Ibra ikuishia hapo, tukamwona kwenye ngoma na mtu mzima anaitwa Kontawa Tawa ya Ubare, moja ya hip hop master ambao wanafanya vizuri sana, lakini wao wanafanya hip hop ya business, commercial business and commercial hip hop, ile hip hop ambayo of course inasikilizika kwa rika zote, wasichana, wa kiume, watoto, wakubwa, yani kila mtu anakuwa anasikiliza. So ndo hip hop ambayo inafanywa na no hip hop ambayo inafanywa na Kontawa. So waliachia ngoma inaitwa Tangazo. So Ibra TZ alipita kwenye ile verse. By the way, kama kawaida yake akutaka kuonyesha unyonge, aliua tena, na hapo mashavu yakazidi kuwa makubwa bwana, bana, shavu likawa kubwa zaidi. Safari yake Ibra TZ Ikaja kwenye ngoma na DJ Mushizo, DJ Combat bwana, inaitwa Wivu Remix, na hii ni ngoma ambayo ina trend sasa hivi ambayo Ibra TZ pia amehusika. Ni bonge moja la hits ambalo of course ukilisikiza uko town lina pop sana, yani inasikilizwa sana. Lakini Ibra TZ hakuishia hapo ndugu yangu ya bana, Ibra TZ akaibukia tena bana kwa Maua Sama, lakini kuna Jaiva, kuna Jinako na kuna Ibra TZ mwenye ngoma inaitwa Kariakoo. E bwana, ameua humu ndani Ibra TZ kama kawaida yake. I'm not done 2024. E bwana, safari yake kweli imedhihirishwa kwa kile kitu ambacho anakifanya. Ameua sana kwenye Kariakoo Ibra TZ, lakini mambo yakawa sio mengi. Tumeona siku kadhaa zilizopita Ibra TZ bana na mtoto kutokea pale Kings Music anaitwa Vanilla walikuwa wanabishana lini ngoma hiyo itoke. Vanilla akwambia inatoka tarehe 12, Ibra TZ akwambia no, unachelewa bwana, mimi na airtime zangu na air piano ambayo yanatarajiwa kutoka hivi karibuni, tuachie hiyo ngoma afu tuone mambo mengine yanakuaje. So jana kupitia ukurasa wa Instagram Ibra TZ lakini pia Vanilla kutokea Konde Gang wameweza kushare ujio wa ngoma hiyo ambayo inatarajiwa kutoka siku ya tarehe 12 mwezi wa 11 2024. Ngoma inaitwa Hakunaga. So maswali na matamanio ya mashabiki wengi wa Bongo Flava kutamani kusikia hiyo ngoma, je, kuona what's happening, nini kitaweza kutokea kwenye hiyo ngoma, nani ataua zaidi, nani atakuwa amemfunika mwenzake? Je, ni Konde Gang au Kings Music ndio ataibuka washindi kwenye hiyo ngoma? Maswali hayo bana yamebaki midomoni mwa mashabiki wengi sana wa Bongo Flava jua kile kitu ambacho kinakwenda kutokea tomorrow ni 12 Oktoba, by the way inakuwa siku ya Jumanne. So keep waiting, keep show the show, ni tuone nini ambacho kinakwenda ku happen kwenye hiyo ngoma. Lakini ujio wa ngoma ya Vanilla na Ibra TZ, wote ni mafundi wa kuandika, wote ni mafundi wa melody, so hiyo kitu ambacho kitakwenda kutokea hapo even me I don't know, lakini unaweza kuachia comments yako unadhani nani ambaye anaweza kama amemfunika mwenzake kati ya Ibra TZ lakini pia na Vanilla, nani atakuwa ameua zaidi kwenye hiyo ngoma bwana? Mimi sina la ziada, sina la kuongea zaidi na kuachia na kuomba uwe mvumilivu, uwe mtu ambaye unaweza kuvuta subra zaidi ili kuweza kusubiria ujio wa ngoma hiyo, lakini nikuombe uwe kwanza kusubscribe, lakini around notification kwenye simu yako ili taarifa zote za burudani uwe unazipata katika muda sahihi na ulio taradadi kabisa. Kuanzia hapo tulianzia mwanzo mpaka mwisho, na hapa tunafikia tamati kwenye hii session ya leo ambayo ilikuwa inahusiana na Ibra TZ, lakini ishu nzima ya Vanilla. Nimesha kutajia jinsi gani Vanilla alianza, Ibra TZ alianza kwenye safari yake, lakini Vanilla naye amepiga ngoma na Barnaba this year, amefanya ngoma nyingi ambazo of course zinatarajiwa inaonekana kama ni hits kwa upande wake. So let's we wait, lakini pia tuone nini ambacho kitazidi kutokea kwa siku ya kesho.